Karibu Tuzo Online.
Ukweli anaujua yeye mwenyewe JAYRUTY, lakini mimi naamini aliofanya vile atoki mbali. Ukienda kwa GSM unaona da, mbona anapigwa kwenye mshono?
Ya Simba. Mimi
Wala sijajithibitishia kama ni Mangungu, wala sijajithibitishia sio tai ya geni. Tunataka mziki upo Simba. Sisi hatuna wasanii ambao wanaenda kushindana kuvaa, wanaenda kushindana sijui nimekuja na nani. Umeona mpaka tamasha linaingia mdudu nzi.
Hajamuona, lakini tayari watu wanaona
Kuna mchezaji mmoja alisajiliwa kutoka South Africa. Ye kazi yake ilikuwa kuwachekesha wachezaji wenzake tu akiwa na mawazo. Au umesahau kwani alikuwa aleti faida? Alisajiliwa msimu mmoja kuwachekesha tu wenzake tu.
Kwamba
Pale unapokuwa na mawazo.
wewe bwana tumekusajili sio kwa ajili ya kucheza.
Sio kwa ajili ya kucheza.
Bwana so ana mawazo so leteni ile mali. Haya, fanya kazi. Bwana, vita ndo kwanza imeanza. Walianzia kwa Bala Conte, Simba na Yanga. Mwenye kisu kikali akampata aliyemtaka. Wamekuja kwenye uzinduzi wa jezi, kila mtu amezindua yake, na saizi ubishani uliopo ni nani mwenye jezi kali zaidi. Na sasa wanaelekea kwenye matamasha Simba Day, pia kilele cha siku ya wananchi. Baada ya hapo tunaenda kumalizana kwenye ngao ya jamii, na kisha tunaenda mwishoni kwenye mbio ndefu zile za msimu mzima kumjua nani atakuwa bingwa. Karibu sana, kuna mengi yametokea. Hii ni Tuzo Online, nipo na ndugu yangu Miraji Mara Moja. Kwema ndugu yangu,
Kama kana makochali.
uzima,
Alhamdulillah, alhamdulillah, nipo poa, sijui wewe.
afya tele.
Oya we Tuzo.
Ndugu yangu natabasamu sasa hivi,
Tabasamu lazima liwepo kwa sababu Mwenyezi Mungu akikujalia afya njema unatakiwa umshukuru. Kwa hiyo tabasamu lazima liwepo ndugu yangu.
hilo ndo la muhimu zaidi. Wanasimba wanasemaga furaha yao inaishiaga kuanzia pale kwenye ngao ya jamii pale.
Kwenye ngao, subiri tuone msimu huu. Subiri tuone msimu huu. Unajua Tuzo, huu ni msimu mpya unataka kuanza. Tunajua kama tuna matokeo mabovu sana mbele ya mtani wetu Shansoma, na tunampa respect, ana timu ya ushindani.
Mechi 5 mfululizo.
Umeona? Kwa hiyo sisi wenyewe tumesajili vizuri, tuna timu vile vile ya ushindani. Lakini hizi timu za ushindani zinakuwa vipi za ushindani? Maanake mazingira, uongozi bora ndio unaenda kushindana. Ushanielewa? Unaweza ukawa na timu ya ushindani lakini usio na viongozi washindani.
Okay.
Sio, unanielewa? Yanga ana viongozi washindani na ana timu ya ushindani. Umeona?
Vyote viwili ana.
Ya vyote viwili. Sisi viongozi wetu ni washindani na ni wazoefu. Lakini kwenye hii misimu minne wametuonesha kwenye ligi ya ndani sio washindani mbele ya mtani wetu. Lakini kimataifa no doubt si wadai. Sio, unanielewa? Kwa hiyo msimu huu tunaendelea kuwakumbusha tena. Tunahitaji uzoefu wao wakatuletee ushindani. Tumechoka kiukweli kufungwa na Yanga, wala hiyo haifichiki.
Choka mbaya.
Ya, mimi nimechoka kweli kufungwa na Yanga kwa sababu hata ile ladha ya dabi sasa inataka kwenda kukata. Ladha ya dabi mpishane kidogo kwenye matukio. Kakufunga mara mbili mfululizo na mchukua mara moja, nyingine inakuja suluhu. Mnafungua dirisha umemwotea kaenda kukufunga kwenye ligi, mechi inayofuata pacha. Yaani hivyo kuna mambo fulani ya changanye changanye. Lakini nga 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 hatari yani.
Yule akigeuka akirudi chuma.
Ya tunashindwa hata kubalance mizani, tunashindwa hata kubalance mizani. Si umeona sasa hivi tulivyobalance mizani kwenye uzinduzi wa jezi. Yanga kazindua jezi zao.
Kwenye jezi mmebalance.
Kwenye jezi tumebalance kwa sababu Yanga yeye anasifia jezi yake. Hata mimi nikiikandia siwezi kununua jezi ya Yanga. Hata nikiisifia siwezi kununua jezi ya Yanga. Yaani manake namaanisha kwenye kununua, yani kuitumia mimi. Naweza kwenda kuinunua nikampelekea mzee wangu. Mimi mzee wangu Yanga haifichiki. Braza wangu wa kwanza Beka ni Yanga haifichiki.
So umelisi wapi? Wewe umelisi wapi?
Mimi kwa babu yangu mzee Musa mara moja alikuwa kiongozi wa Simba. Unavyomsikia Bamchawi alikuwa na timu yake, katika timu yake mmoja wapo mzee Musa.
Okay.
Ni watu ambao walikuwa wanapendana na walikuwa wakifanya mambo yao yanakwenda kama vile walivyopanga.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa na timu yao. Kwa hiyo katika ile timu ya Bamchawi mmoja wapo alikuwa Musa mara moja. Na hakuna kiongozi wetu wa Simba asiyomjua Musa mara moja.
Moja hapo.
Kwa mzee alisaliti chama, wewe ukarudi kwa babu.
Sio, unaelewa? Mimi nikarudi kwa babu kwa sababu yeye ndo alinionyesha kama hii ndo Simba Spora. Kipindi hiko sasa mimi napenda mpira na ndio nikalichagua Simba. Baada ya kuniona mjukuu wangu sasa mpira anajua. Sasa wewe chama lako utakuwa Simba Spora. Lakini mimi mwenyewe nikajithibitishia Simba Spora na Yanga lipi mimi niende. Nilikopo mimi na brother zangu mwingine anaitwa Omari. Yaani akitoka huyo ndo anafuata mimi. Sasa hao wawili katika familia yetu sisi ndo tulokata kamba. Lakini ukiangalia sister, maona ukimwangalia Beka, ukimwangalia Musa, ukimwangalia Salumu, wote hao Yanga.
Sema mzee usituchanganye.
Yaani wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne wote wa Yanga. Lakini wa tano, wa sita, unyama, unyama, unyama mzee wangu.
Malastiboni. Malastiboni mkawa majeuri.
Ya, kwa hiyo Yanga jezi yake, umeona yeye ndo anajua ubora wake. Mimi hata kama naujua ubora wa jezi ya Yanga siwezi kununua. Kwa hiyo hata Yanga, umeona jezi yangu mimi, umeona ya unyamani, ubora wangu. Umeona Yanga hata asifie hata akandie, hawezi kununua jezi ya Yanga kuitumia, ya Simba kuitumia.
Kuitumia.
Sijui unanielewa? Maana yake yeye atanunua jezi yake kuitumia. Mimi nitanunua jezi yangu ndo nitaitumia. Kwa hiyo kwenye mizani tumebalance.
Umebala.
Kwa sababu kila mtu hataki kukubali kama ba mwanangu umenizidi.
Mwanangu umenizidi.
Unajua sisi hatuhitaji kukubali maskani, tunataka kukubali kwenye maiki ya Tuzo. Kama jamani
Usikubali nje bwana, ule uzi
ya kwenye haya mashindano yetu, au mwamba kwenye jezi mpe tatu zake.
msimu huu.
Msimu huu mwamba huu kafatua jezi. Na kiukweli Tuzo Jayrutty hatumdai. Ila sisi ndo anatudai.
Kwa hiki alichokifanya
Kwa hiki alichokifanya. Sijui unanielewa? Yaani sisi Jayrutty hatumdai. Ila Jayrutty sisi ndo anatudai. Na hatudai kwenye engo zote za Simba, Jayrutty anatudai. Cha kwanza, hii jezi ni mzuri sana. Ile jezi inatakiwa iendane na makombe.
iongeze radha.
Hey! Na inapoendana na makombe unampa kazi kubwa sana Jayrutty msimu ujao kuleta kitu bora zaidi ya kile. Sijui unanielewa? Ile jezi mbona inatakiwa yani tununue zaidi ya kununua. Ndio sehemu moja ambayo Jayrutty anatudai. Anatudai mataji, anatudai manunuzi. Unajua unavyofanya manunuzi kwa wakati. Ushanielewa? Hata Jayrutty mwenyewe anapata vile vile faida kwa wakati. Umeona? Na anaweza akaja kufanya tukio lingine kubwa kwenye mashindano ya kimataifa kwa furaha yake. Akaona mwitikio mkubwa, subiri nikuleteni sasa kimataifa. Akafanya kwa wakati. Kwa hiyo Jayrutty sisi ndo anatudai. Sisi hatumdai kwa kitu ambacho alichokitengeneza. Katengeneza jezi kali sana. Inafika hatua mpaka ujue uchukue jezi aina gani. Uchukue nyeupe, uchukue nyekundu, uchukue blue.
Zote tatu.
Hapo kwa mfano ndo na 45 moja.
Nataka uchukue moja tu.
Unataka uchukue moja.
Zingine zote zitulie kwanza.
Haujui sasa hapo uondoke na ipi. Kwa hiyo hii jezi inatakiwa ibebe ligi ya NBC.
Ibebe kombe.
Ya, ibebe kombe. Hii jezi ya kombe. Ya.
Naweza kaa jezi ya kombe ila timu ya kombe ndo hamna.
Tuzo, tuzo, tuzo. Yaani mwisho wa msimu tutaenda kusema jezi mzuri ile ambayo ilobeba kombe. Lakini ukiweka kwa sasa hivi, mimi jezi yangu kali, ukienda kwa mtu wa Yanga atakwambia jezi yake kali. Lakini jezi kali zaidi ile ambayo unaenda kuchukua taji.
Ndo inaongezea utamu.
Yaani ndio inaenda kuongezea thamani, na hata kwenye kuitafuta hautumii nguvu nyingi. Unakumbuka tu msimu. Msimu fulani ile jezi ndio ilibeba kombe.
Nipe jezi ya kombe mwaka fulani.
Ushaelewa? Ile jezi ya Jayrutty ya msimu wa kwanza, ile si ndio ilichukua kombe baada ya miaka 4 kukosa. Ushaelewa? Kwa hiyo hata kumbukumbu yake inakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi.
Kwa hiyo kwa watu wa Yanga watakwambia jezi zao mzuri, hata mimi nikisema mzuri, ushaelewa, siwezi kuinunua kuitumia. Maona kama nimeinunua basi ujue kabisa nimepeleka zawadi au nimeagizwa. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mfanya biashara wa jezi. Kwa hiyo ninavyoagizwa natimiza yale majukumu. Kwa hiyo ukija kwenye jezi yangu mimi nitasifia jezi yangu mimi. Lakini jezi yangu mimi ya msimu huu, umeona, ina ubora kuliko ile misimu miwili ambayo iliyopita. Kila mtu na wakati wake. Sunderland wakati wake alikuwa okay, Vunja Bei wakati wake alikuwa okay, Jayrutty sasa hivi wakati wake ni okay.
Bwana, wanasema ukitaka kumteka mtu uweke kakitu fulani hivi ambako ni kapya. Kile kidude cha kuskani kile, nikawa napita mitandaoni nakuta watu wanasema Wenzetu ukienda kuiskani unakutana inakuletea matembele.
Hiyo ndio Simba na Yanga tunarudi mule. Ushanielewa eh?
Kwamba mimi bwana nikiskani inaniletea Diadora.
Unajua mimi kitu ambacho mimi nachokipenda tunaweza tukatumia utani kwenye kufikisha message.
Wao akiskani inakuletea hivi. Okay. Kwamba kikili kikili mwakani unakuta
Ushanielewa? Ya. Sumeona hivi tunavyoichambua jezi ya Yanga na Yanga wanavyoichambua jezi yetu. Kuna message inafika kwa Jayrutty, kuna message inafika kwa GSM. Jayrutty anaona kumbe hiki kitu kimevutia sana. Subiri mwakani niongeze kitu kingine kilichokuwa bora zaidi. Sijui unanielewa? Ukienda kwa GSM anaona da, mbona napigwa kwenye mshono? Sawa, jezi yangu kali, lakini mbona hiki kitu kinanisumbua? Subiri mimi mwakani nilete kitu kikubwa zaidi ya hiki.
Cha kuteka kwamba okay, wewe unaangalia hicho, kumbe shida ni kuskani tu.
Cha kuteka ya. Kwa hiyo tunaweza tukatumia utani kwenye kufikisha message. Kwa hiyo kwa utani huo mimi ndo napenda matani kama hayo.
Kwamba watu huku wanapata funzo kwamba bwana nipige lakini fresh.
Alafu ukija kwa alafu vile vile ni moja ya promotion. Subiri nikanunue jezi ya Yanga niione kama kweli au sio kweli.
Okay.
Subiri nikanunue jezi ya Simba sasa hivi yangu mimi nione kama kweli sio.
Kwamba nikaskani tembele.
Wewe si yako tayari. Subiri nikanunue yangu afu na mimi nione kama itanipeleka kama kwako. Kwa hiyo ni moja promotion. Kwa hiyo matani kama hayo ndo anatakiwa.
Bwana,
Umeona? Unawapa wakati mgumu watengenezaji wa jezi, umeona? Na sisi wenyewe tunatumia promotion kwenda kwenye manunuzi ya jezi.
mtu kwenda kununua.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Bwana, kile kilichotokea kabla ya uzinduzi, kuvuja kwa jezi, wakati wa uzinduzi pale Mangungu ni kama alikuwa analivua gamba kwamba maana watu walikuwa wanapiga kwamba oh, kuna chawa humo, mtu wetu ndio ambaye anavujisha. Mangungu pale ni kama alienda kujivua hivi kwamba bwana hizi jezi sisi hatuhusiki, anaitengeneza ni mzabuni, kikitokea kumevuja ni yeye. Na baadaye Jayrutty Rwegasile naye akaja akasema bwana viongozi hawahusiki, hivi vitu tunafanya sisi. Hii ilikuwa inatuma ujumbe gani?
Unajua Tuzo, kuna kitu kimoja itabidi nikwambie. Kwenye matukio kama yale, ushasoma, anayefanya lile tukio atoki mbali.
Okay.
Atoki mbali. Na ukiona wewe unanyoshewa sana kidole, ujue una shida.
Kwamba kweli kuna sehemu
Ya, hata kama sio wewe, lakini ipo shida inayosababisha mpaka unanyoshewa kidole. Ushanielewa? Unaweza tatizo likawa hili, lakini watu wakakupiga kwenye tatizo hili. Ipo shida, hata kama sio wewe kwenye ule mchongo. Kwa hiyo kuongea vile kwa mwenyekiti wetu Mangungu, ushanielewa, ile haisababishi mona sisi tuendelee kumwamini au sisi tusiendelee kumwamini. Ukweli anaujua yeye mwenyewe Jayrutty, lakini mimi naamini aliofanya vile atoki mbali ya Simba. Mimi wala sijajithibitishia kama ni Mangungu, wala sijajithibitishia sijui Tayageni, wala sijui Magoli, lakini naamini mtu alofanya kile kitendo hatoki mbali ya Simba.
Yupo humu humu kwenye mzunguko wenu.
Yupo mule mule, ya hatoki mbali ya Simba. Ndio maana nikasema hivi, mimi nataka kwanza ajulikane, atafutwe ajulikane, na bila shaka wale wakubwa watakuwa wanajua tu, aidha wametumia busara kukaa kimya au tayari washamfikishia message ya kimya kimya, kumuonya kimya kimya. Lakini kunihakikishia kama hawajui, sisi zani wale ni wakubwa sana.
Kwamba hawamjui kabisa, haiwezekani.
Wale ni wakubwa sana. Wale ni wakubwa sana, wana uzoefu sana. Lazima watakuwa wanajua, ila kuna ile busara, kuna ile busara kama tuache tu.
Lakini kuna watu wataalamu, ni familia yetu.
Familia yetu ile busara tu, tuache tu.
Sasa kama wakitumia huo ufamilia, si ndio inaweza ikaenda kwa kosti huku mbele?
Onyo labda lishatoka kali la kimya kimya.
Okay.
Si unajua matajiri wale.
Ni kali lakini kimya kimya.
Wale ni matajiri. Kwa hiyo mwenyekiti kaongea kitu kama kile, ushanielewa? Sawa, kafikisha kwa message kwa wale watu ambao wanamuonyesha kidole. Lakini kama mimi naamini mtu atoki mbali, ni yupo mule mule ndani. Kwa hiyo mwenyekiti kama kaongea vile, umeona? Sawa. Umeona? Kata kujivua gamba, lakini mimi naamini mtu alofanya kile kitendo atoki mbali.
Ilikuwa ni njia sahihi kuonekana kama kuna shida yoyote ni yeye mzabuni.
Ya, ni njia sahihi kwa sababu kaongea mbele yake.
Kaongea mbele yake.
Ajaenda kumnafikia pembeni kusema bwana
Wala akaongea mbele yake na kaongea mbele yetu sisi. Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa na mwisi mwenyekiti, umeona JAYRUTY kajibu kama sio yeye mnahisi tu. Shanelewa. Kwa hiyo ukweli unaujua wenyewe. Kwa hiyo alichokifanya Mangungu ni sawa. Umeona kaenda kujivua gamba, ushanelewa, lakini mimi naamini mtu atoki mbali.
Yupo humo humo.
Mule mule ndani.
Bwana, mmeshusha vyuma vingi sana kwenye usajili hapa.
Ndio.
Mpaka sasa hivi licha ya kuwa bado hujaona, ni story tu zile za pre-season zimetoka, wamerudi, mnawasubiri kwenye Simba Day. Una hamu kiasi gani kuelekea kwenye Simba Day kuona vyuma ambavyo umevishusha sasa hivi?
Unajua tamasha la Simba Day, cha kwanza kinachonipeleka mimi naenda kuonana na familia yangu.
Simba Day.
Ya, hiyo ndo target yangu ya kwanza. Umeona, mimi nina familia South Africa, African Joy. Mimi nina familia Durban, wakina Captain Sia, umeona kina Zegega, wakina Uncle Amidi. Sijui unanielewa, mimi nina familia Oman. Sijui unanielewa, mimi nina familia Abu Dhabi. Sijui unanielewa, Abu Dhabi, wakina Mikdadi, hao wote wanakuja ujue. Mimi nina familia USA, Hassan Idi Aogwa. Sijui unaona, Asilandi. Sio, ile zote familia yangu. Nina familia UK, wakina Brother Miss Bedford hapa, na familia Arusha, wakina Joyce Lasta, na familia Chalinze, wakina wanangu Lasa. Umeona, na familia Mbeya, umeona, na familia Msumbiji, mwanangu Abdul Karim ndani ya Mueda pale. Hizo zote familia yangu.
Familia.
Kwa hiyo wote tunaenda kukutana Simba Day.
Kwa lugha nyepesi, kwa namna ambavyo nchi umezitaja kwamba Simba ina watu kila kona ya dunia
Cha kwanza familia tunaenda kuonana kila kona, na hao wote wanakuja nilokutajia. Wote wanakuja.
kwenye Simba Day.
Na wengi washaniagiza jezi zao nazo. Jana nimeanza kununua, nimeanza kuziweka ndani.
Ah, okay, ushanunua mzigo nilio.
Ya, bwana tununulie mapema tuweke kabisa, si hatutaki pressure. Tiketi tayari nishawakatia, hawataki pressure.
Na tiketi tayari.
Tayari hawataki pressure, nataka tukae familia pale VIPB kibao pale. Cha kwanza kwenda kuonana na familia. Kwenda kubadilishana mawazo. Sijui unanielewa, kwenda kujuana. Umeona wa Australia Iradi, umeona amjue maana Hussein Lubunga amjue. Ah, kumbe huyu ndo Hussein Lubunga, kumbe huyu wajuane. Australia Marekani hiyo. Tunaenda kuunganisha familia. Umeona kitu kingine ambacho mimi kinachonivutia kwenye Simba Day, yani wachezaji wa zamani kupewa nafasi kwenda kuonesha kile walichokuwa nacho. Umeona kwa muda ambao wa sasa, kama da huyu namuona sasa hivi hivi enzi zake ilikuwaje?
Yupo hivi enzi zake, yupo wa moto moto, mambo yalikuwaje?
Ya, sijui unanielewa. Kingine kinachonivutia utambulisho wa wachezaji, yani style anaongeaga nayo Ahmed Ally, sijui unanielewa, wale wachezaji wetu wanavyojua thamani ya Simba Day.
Diali.
Umeona kitu kingine kinachonivutia, mziki upo Simba. Yaani ukitaka mziki wa Bongo Flava upo Simba. Amini mimi nakwambia.
Ya, hapo Miraji, mziki kwa maana ipi?
Mziki
Kwa maana ya wasanii wakali, waburudishaji.
yaani wewe si unataka mziki, si unataka mziki, si unataka mziki, upo Simba. Sisi hatuna wasanii ambao wanaenda kushindana kuvaa, wanaenda kushindana sijui nimekuja na nani. Umeona mpaka tamasha linaingia mdudu nzi. Sisi tuna wasanii wa mziki. Yaani msanii anapewa dakika 10 anaenda kukuburudisha dakika 10, anakupa mziki kweli. So msanii anakupa dakika 10 anaenda kuimba lisali moja, hataki kushuka. Kwa nini mwenzangu alipiga show muda mrefu anaenda kushindana kama vile matamasha yao? Mziki upo Simba.
Kwamba dakika 10 mtu akitoka pale unasema
Ya, kuna surprise ya Medemede.
mede mede ndo nini?
Fally huyo pupa.
Kwamba
Mziki upo Simba. Hiyo surprise ya Medemede. Fally Ipupa.
ukiachana na Viola tena kuna
Oya wewe, hiyo surprise unataka kufanyiwa kwenye mziki Fally Ipupa. Mziki upo Simba wewe. Hapo ukija kwa mwanangu Mbosso, mziki huo, unajua unausikiliza mziki huo. Huo mziki.
utacheza Viola.
Ya, hapo hapo unaenda kumdondosha mwanangu Chino Wanamani.
Viola utacheza.
Huo mziki sasa unaenda kuoneshwa dance ya mziki inakuwaje.
Sawa Miraji. Miraji utacheza Viola.
Aviola ni moja nyimbo pendwa kwangu. Ni moja nyimbo pendwa kwangu.
Ambayo wenzenu wamewasema nayo sana hiyo.
Yaani mimi katika wasanii ambao nawakubali wanaimba Bongo Flava, mmoja hapo Mbosso. Mmoja hapo Mbosso.
Mbosso.
Na nyimbo moja hapo naikubali. Umeona kwenye albamu ya Mbosso msimu huu Aviola ipo.
Kwa ile watani walivyokuwa wanawapiga nayo kwako ilikuwa sio shida.
Sasa ushasema utani? Si ushasema?
Utani.
Sasa kwani sisi mangapi tunawatania? Eh? Yaani wao utani wao wao, mimi ndo nikate nyimbo ya Mbosso? Ah, wewe sio kweli wewe. Mbosso Khan anasimama pale. Huo mziki Chino Wanaman anakuja pale.
Wana man wana man.
Tundamani anakuja, Joh Makini anakuja pale. Huo mziki ujue unakutajia ujue huo. Alafu Twanga Pepeta anaenda kukupa burudani ya ndani. Mziki ujue huo. Mimi nakutajia mziki huo.
Kwa kuna kwa ni uni.
Hao wachache tu nimekutajia. Hapa angalia hiyo level ya mziki nilokutajia. Huo mziki acha King Kiba hana mambo mengi, lakini anaenda kukupa mziki. Simona Superdome. Mimi ndio nimeenda kuhakikisha ile sauti yake original au kuna vitu vitu kumbe yake bwana Lili kabisa. Kwa sababu pale kupo live band. Kumbe ule mzigo wake.
Kwa ulikuwa unajua na yeye anafanya cheki cheki cheki.
Mimi nilijua feke feke. Superdome nimeenda kujiridhisha kumbe ule mzigo wake.
Kwa hiyo katika vyote umekuwa unaangalia moja wapo ulikuwa unataka kuthibitisha Alikiba sauti yako hiyo.
Ndio maana nikakwambiaje mziki ya. Sasa msanii huku anatoa sauti hii live, anaenda kutoa sauti hii, mambo gani? Huo sio mziki sasa. Huo sio mziki.
Sio mziki.
Ndio maana nikakwambia mziki upo Simba, msikize Tundamani akimba live, msikilize Mbosso akimba live, msikize King Kiba akimba live. Ndio maana msikize Fally Ipupa akimba live. Ndio maana nikakwambia mziki upo Simba. Mafekefeke sijajua yapo wapi.
Hamna wasanii wengi lakini mziki upo Simba.
Mziki upo Simba. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana mimi vinanivutia ya afu ndio kilele cha tamasha sasa.
Ya kwenda kuenjoy Simba Day.
Hapa ndo tunaenda kuleta mavaibu sasa pale.
Namalizia na Gor Mahia pale.
Kama Gor Mahia, kama nani, kama nani. Umeona sisi tunaenda kuleta burudani tu. Ya. Kwa hiyo full package hiyo kifupi. Tuzo.
Kwa hiyo kwenye Simba Day sio tu hamu ya kwenda kusema naenda kumshuhudia sijui huyu kalosajiliwa.
Matukio mengi sana yanonipeleka.
Ni mfululizo wa matukio.
Mengi sana. Ni mfululizo wa matukio ambayo yapo kwenye mpangilio mzuri tu.
Na upo tayari kwa Simba Day?
Nipo tayari, nipo tayari mwanangu, nipo tayari. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akinijalia afya njema na akinijalia umri mrefu, insha Allah utaniona Simba Day mzee wangu.
Ni mchezaji gani kwa hawa ambao wamesajiliwa mpaka sasa hivi? Kuna ambao umewaona, kuna ambao hujawaona. Ila kwa usajili wao tu ni yupi unaona amekuwa na mvuto wa kutekateka zaidi mashabiki? Licha ya kuwa bado hajaonekana uwanjani pengine.
Yaani hajaonekana.
Pengine ameonekana au
Mohamed Bajaber ana nyota ya kupendwa.
yeah, okay.
Mohamed Bajaber ana nyota ya kupendwa.
Watu wanasema rangi.
Yaani ana nyota ya kupendwa.
Alafu na mkaanza kumtumia kabisa kwenye jezi.
Sasa kama kwako wewe kama utasema rangi sawa, shasoma. Ile ni sawa kwa sababu ni mchezaji wa Simba. Umeona lazima awe balozi wa kitu chochote cha Simba. Ushanelewa? Kwa hiyo kama kwenye kumtumia kutangaza jezi, kwani atakuwa avai ile jezi?
Anavaa.
Sasa Tuzo vipi ndugu yangu mdogo wangu wewe?
Sasa si mmeenda na upepo?
Au naende wale wale? Sio kwenda na upepo. Kwa hiyo Shomari Kapombe. Kwa sababu pale Mohamed Bajaber na Shomari Kapombe. Shomzewei.
Watu wanasema sababu toka mwanzo watu walikuwa wanatabiri huyu mtu ni kwenye jezi huyu.
Shomari Kapombe.
Baba si legend.
Basi kama tumemtumia kwenye jezi, tumetumia kwenye jezi, hiyo ndio faida sasa kuwa na watu ambao wenye nyota mastaa.
Legend.
Unaweza kuwatumia mona kwenye engo tofauti wakaingizia kipato klabu. Shasoma?
Yaani mtu amefika watu hawajamuona lakini tayari watu wanaona
Ya. Kuna mchezaji mmoja alisajiliwa kutoka South Africa. Ye kazi yake ilikuwa kuwachekesha wachezaji wenzake tu akiwa na mawazo. Au umesahau kwani alikuwa aleti faida? Alisajiliwa msimu mmoja kuwachekesha tu wenzake tu.
kwamba
Pale unapokuwa na mawazo.
wewe bwana tumekusajili sio kwa ajili ya kucheza.
Ya, sio kwa ajili ya kucheza.
Bwana so ana mawazo so leteni ile mali. Haya fanya kazi. So akitoka mweupe tukutane uwanjani.
Ushanelewa. Kwa hiyo ni moja ya faida hiyo. Moja ya faida hiyo.
Bwana hiki kitu mimi nilikuwa sikijui. Kwamba unasema
Ulikuwa ukijui. Wewe vipi wewe? Alitoka South Africa.
kwamba kwa gharama kubwa mtu katoka South Africa sio kwa ajili ya kucheza. Wachezaji wawe na furaha.
Kuleta burudani tu kwa wenzake wawe na furaha tu.
Unakubaliana na Miraji kwamba kuna usajili unaweza ukafanyika ni kimkakati, mchezaji sio kwa ajili ya kufanya kazi ya uwanjani, huku nje ya uwanja mambo yaende sawa.
Kama unakubaliana naye, na wewe unaweza ukatuandikia huyo mchezaji aliyomsema hapa ni nani ambaye wewe unamfahamu, au ni mchezaji gani ambaye una experience naye kwamba alisajiliwa kwa ajili ya kufanya vitu nje ya uwanja. Huku uwanjani afanye vizuri asifanye vizuri, hiyo ni juu yake. Miraji, tumalize, una neno gani la kuwaambia wana Simba? Sasa hivi ndo hamasa zinaanza kukolea kolea hivi kuelekea Simba Day.
Cha kwanza tununue jezi, tununue jezi. Mwekezaji wetu kaeka hela nyingi sana. Kwa hiyo tunatakiwa tumuoneshe kama kitu alichokifanya hajakosea.
Hajakosea.
Hajakosea. Tumuunge mkono mwekezaji wetu. Tunawahitaji wengi. Kwa hiyo tunavyofanya vizuri kwa Jayrutty ndo anakuja wengine zaidi ya Jayrutty. Mpira unahitaji pesa sana. Tunatakiwa dhamini kama Jayrutty tuwe nao takriban 10. Umeona, yani unavyopiga bajeti ya Simba kwa mwaka, wadhamini peke yake unakuwa pale na bilioni 40, bilioni 50. Sasa unapoleta wachezaji wa miayusho tunaenda kugusa kwa wadhamini. Kwa hiyo tunawahitaji wawekezaji kama hao. Tunawapata vipi? Tufanye mwitikio uliokuwa mkubwa sana, tukagombanie jezi. Sijui unanielewa? Ya, tukagombanie jezi. Jayrutty mwenyewe una, hey, mimi mbona nimeleta jezi kama mbili? Ushanielewa?
Anaona kama faida yangu ishaanza kurudi.
Ya, ili alete nondo zingine zilokuwa hatari zaidi ya hizi. Iko ni kikubwa sana cha kuwakumbusha wana Simba.
Wana Simba.
Na tiketi za Simba Day zishaanza kuuzwa. Ushanielewa? Tufanye majukumu yetu mapema, tukaondoe foleni pale. Sijui nipeleke Gwambina, sijui nipeleke wapi, nipeleke wapi, tuachane nazo hizo. Ushanielewa? Yaani mpaka tunapofika tarehe 5 Simba Day tayari full house, watu 60,000 Benjamin Mkapa tumemaliza.
Full house, mna uhakika
Sisi tunaangalia mambo mengine. Kwa hivyo vitu viwili tunatakiwa tufanye kwa wakati. Tununue jezi kwa wakati, tukate tiketi kwa wakati. Ushanielewa? Kikubwa ni kuwaombea dua tu, Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na ajalie mwisho mwema jirani zangu na mpaka nyumbani kwangu. Shansoma, kwa sababu la ya utani jirani yako awe salama, kwa sababu akiwa kitandani unamtania vipi?
awe na afya njema utani uno.
Awe na afya njema, mnakula pamoja hivi. Sijui unanielewa?
Unapomsema afeel kusema umenisema.
Ya. Kwa hiyo jirani yangu vile vile namuombea afya njema na mwisho mwema.
Bwana, wewe unayetutazama pia na sisi tunakuombea afya njema na mwisho mwema. Asante sana kwa kuwa na sisi mpaka hapa tunafikia tamati. Endelea kuwa nasi kwa taarifa zingine na update zote kupitia hapa hapa Tuzo Online, tunakupa kile ambacho unastahili. Chao.